Mimi naitwa Jafari Idi Maganga, ni msemaji wa klabu ya Azam Football Club. Naangalia Icon TV.
Ngoja nijibu.
Lakini nikiachana na hilo, swali langu la pili. Swali langu la pili ulizungumzia kuhusiana na swala la CUF. Ulizungumzia kwa kufinya kama hivyo alivyozungumzia kule. Umesema kwamba kuna sio upangalishaji au nizungumzie kuhusiana linavurugwa chama cha wananchi CUF.
Inavurugwa.
Sasa tunataka tufahamu uvurugaji gani ambao unafanyika kwenye chama cha wananchi CUF.
Tuzungumze sasa ukweli. Kwanza ni mkoti yule katibu wa mambo ya nje wa Chama cha Mapinduzi. Ninyi wenyewe mlienda mkaongea naye. Amesema CUF anawashangaa sana CUF. Mtu alikimbia wakati wa vita, yani Profesa Ibrahim Lipumba. Wakati wa uchaguzi mkuu akaondoka, akajiuzuru, akaandika na barua akawapa kwamba jamani, mimi najiondoa kwenye uongozi. Alafu akaenda zake huko, wakapambana, wakapata walichopata. Alafu ghafla akasema anataka kurudi tena. Tena sio kurudi, yeye alikuwa bado ni mwanachama. Sio kurudi tu kwamba aendelee kuwa mwanachama, arudi kwenye uongozi. Nadhani ndio sakata lilipoanzia hapo. Sasa hayo ni maamuzi ya wanachama wa CUF na mifumo yao ya uongozi. Ndio mvutano ulianzia hapo. Sasa ndugu zangu, huyo msemaji wa Chama cha Mapinduzi anawashangaa CUF kwamba huyu mtu aliyekimbia vita alafu ndio amekuja anawavuruga tena. Kwa hiyo lakini kila mtu anajua. Nyinyi mnataka ufafanuzi wa kitu gani ambao hamuujui? Kuna kesi chungu mzima mahakamani ambazo CUF Seif wamefungua, ambao ndio walibaki kwenye vita. Kesi zile hazijaisha. Watu wakateuliwa, na mnafahamu mchakato ulivyoenda, ilikuwa juu kwa juu. Mheshimiwa Spika alikuwa nje ya nchi. Juu kwa juu wakateuliwa, wakaapishwa, na kesho nadhani ndio wanakuja na maandamano, ingawaje na wao wamezuiwa kidogo. Kwa hiyo ambacho hamkijui hapa ni kitu gani? Haya, niulize swali sasa. Tuseme hao CUF Seif wanashinda kesi zote mahakamani. Alafu inaonekana kwamba maamuzi yote yaliyofanywa yanayowahusu CUF Lipumba yalikuwa batili. Hizo gharama na mapesa ambayo tunawalipa wabunge wengine, nani atafidia hizo gharama? Maanake tunaona kama chombo bunge, tunaliona kama bunge kama sio letu, ni la hao wakina Ndugai wanaolivuruga. Taifa litakuwa limeingia hasara kulipa wabunge wawili, maana hao watarudi bungeni, wale wataondoka, lakini wamechukua mikopo, wamelipwa mapesa na kadhalika. Kwa hiyo hapo pana uvurugaji mkubwa tu ambao wenyewe mnaujua, pamoja kama mnasema hamjui, lakini ukweli ndio huo upo kwamba kuna uvurugaji wa makusudi kabisa ukiangalia. Na ndio maana nyewe wenyewe mnaandika kwamba mwenyekiti anayetambuliwa na msajili. Mbona hamsemi tu mwenyekiti? Nyinyi si ndio mnaandikaga, mnatuambia kwamba mwenyekiti anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa. Mbona hamsemi mwenyekiti wa CUF? Kwa hiyo nadhani hilo lisitupotezee muda. Tusubiri mahakama zitoe hukumu zake.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.